Ni bahati njema sana kwako wewe Mtanzania. Hapa niko na mdada, yeye anakuja kukuambia ilikuwaje mpaka akasoma chuo cha SRM, lakini umuhimu wa yeye kujiunga na chuo hiki, nini ambacho chuo kinaweza kumsaidia katika career yake, anawezaje kuweza kuwahakikishia Watanzania kwamba yeye anaweza akaja kuwa miongoni mwa wale watakaoleta maendeleo katika taifa la Tanzania kwa kusoma tu katika chuo cha SRM. Nikukumbushe kwamba SRM ni chuo ambacho kinashiriki katika maonesho haya ya kimataifa ya vyuo vikuu vya kimataifa hapa Serena Hotel, ambayo maonesho haya hufanyika kila mwaka. Kwa mwaka gani aliweza kufanikiwa kuweza kujiunga na chuo cha SRM? Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Arsena Albert Mduma.
Okay, umemaliza shule gani?
Nimemaliza St. Catherine Secondary School.
Okay. Hebu niambie, kwanza kabisa ningependa kusikia kutoka kwako, unakizungumziaje chuo chako cha SRM na ni mwaka wangapi uko katika chuo hicho?
Kwanza nimemaliza mwaka wa kwanza, nategemea kuingia mwaka wa pili mwezi huu wa nane.
Okay.
Then mimi nasomea Computer Science and Engineering with specialization in Artificial Intelligence and Machine Learning. Chuo cha SRM ni bora, naweza nikasema katika vyuo bora ni bora. Na nilibahatika kukipata, kukijua ama zaidi kupitia Global Education Link pale mwaka jana katika maonyesho haya ya hapa Serena Hotel, na niliweza kupata scholarship bora na kufika pale mwezi wa nane, I think mwaka jana.
Okay. Mwaka jana.
Kwa hiyo nimeanza masomo yangu vizuri, wamenipatia practicals za kutosha, walimu ni bora wote, wanafundisha vizuri kwa lugha ya Kiingereza. Unaweza ukapata muda yani hata kuuliza ana kwa ana maswali, discussions, nchi nyingine pia zipo. Kwa hiyo ni shule bora, ninaweza nikasema hivyo. Pia faida zinaweza zikawa kama chuo kinatoa 2 years unaweza ukasoma SRM, 2 years unaweza ukasoma nchi za nje.
Okay.
Kuna semester kama UK, Germany, Australia, Europe, kama hivyo.
Kama nchi gani? Okay.
Pia unaweza ukasoma semester abroad, nje ya nchi kwa ada ile ile uliolipia pale. Kama Malaysia, watu waende German. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu unataka nchi gani na mapendekezo yako ni yapi.
Okay. Hebu tuambie kwa upande wa usalama wa chuo ukiwa chuoni SRM, usalama ukoje? Lakini pia kwa upande mwingine wanafunzi wanawatekea kiaina kwa kivipi hasa hawa international students?
Naweza nikasema international student tunatakiwa vizuri sana, wana hospitality ya hali ya juu.
Okay.
Kwa sababu kwanza wale katika security wako vizuri. Kuna maaskari wa kutosha, walinzi wa kutosha. Tunakuwa yani like tunapewa priority sana internationals kwa sababu kule hatujui, yani ile nchi ni ya watu. Kwa hiyo wanatuangalia kwa ukaribu sana. Kila ndani ya chuo kuna kila kitu, hospitali, michezo, sehemu za michezo, yani kila kitu tunachokihitaji.
Okay.
Kwa hiyo haina hata haja sisi ya kutulazimu kwenda labda nje ya chuo. Kama tukitaka wenyewe kwa ajili ya kwenda matembezi ni sawa, lakini pia wanatoa very good security kule.
Okay. Okay. Kwa mwaka mmoja ambao uko ndani ya chuo cha SRM, unazungumziaje SRM katika kukutimizia malengo yako wewe? Sasa hivi tunapozungumzia AI, imekuwa kwa namna kubwa sana. Sasa hivi hakuna mtu ambaye hafahamu AI, lakini hebu tuambie wewe utaitumiaje hii AI? Malengo yako yanakwenda kutimia, lakini utatumiaje hii kozi yako?
Sawa. Kupitia chuo cha SRM nimeweza kusema kama nilivyosema hapo awali kwamba nimepata kule kuna more practicals than zile theory. Kivipi? Kule wameweza kutoa the best, nafikiri ni wale the best rank wale wanaotumia hizi computers kutoa matoleo mapya zaidi ya computers na nini. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wanaleta watu tofauti tofauti kutoka kwenye hizo placement za Microsoft, Google, katika hizo mambo yao ya industries ya nini wanawaleta pale chuoni. Kwa hiyo sisi kama tunaosoma engineering tunapata more experience kupitia hizo placement mbalimbali za kazi. Kwa hiyo naweza nikasema.
Sema nina asilimia zaidi ya 80 katika mimi kutimiza malengo yangu, kwa sababu wananipa more practicals, wananipa more experience katika kule, sio tu vile ninavyosoma, ila pia katika kujisimamia mwenyewe na pia katika kuangalia experience za hizo industry zinazoshikilia, yani taifa, industry kubwa sana.
Industry kubwa sana. Maana ukizungumzia kama Google ni miongoni Microsoft, Amazon ni miongoni mwa kampuni kubwa sana katika dunia.
Microsoft, Amazon. Ndio.
Kwa hiyo na kama wanafanya hivyo ni fursa kwenu kuweza kujifunza zaidi.
Kabisa.
Okay, la mwisho kabisa unawaambia nini Watanzania ambao bado hawajajua umuhimu wa kushiriki katika maonyesho kama haya, katika kuja kujifunza na kuelewa namna gani wanaweza wakatumia maonyesho haya katika kutimiza ndoto zao?
Ningependa kuambia Watanzania kwamba wasiogope, waje wajionee kwanza, waje wachague. Hii ni fursa, yani kuliko fursa, hii ni fursa nzuri sana. Hata mimi mara kwanza nilisita, lakini nilivyokuja nimepata bahati. Wasiogope gharama, pia wasiziogope. Walio wengi wanaogopa gharama, hapana. Utakuja kuchagua chaguo la kwako mwenyewe mwenyewe katika hivi vyuo vyote mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo nakaribisha.
Asante sana. Unarudi lini chuoni?
Narudi mwezi wa 8.
Okay, kwa tutegemee kupata mwana tunasema ni mwana sayansi kupitia kompyuta, matumizi ya AI Tanzania.
Hai. Ndio.
Okay, asante. Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Asante, naendelea kuiamini Global Education na ukawe balozi mwema kwa Global.
Kabisa.
Mtazamaji wa Informative TV, kama ambavyo tumekuambia, haya ni matunda ya ushiriki wa maonesho kama haya. Unaposhiriki maonesho haya unaweza ukahakikisha kwamba lengo lako linakwenda kutimia moja kwa moja kama ambavyo umeweza kuona hapa. Unamsikia binti anavyoeleza chuo cha SRM kimeweza kumsaidia nini, lakini anategemea kuwa nani, ni nini hasa ambacho anakitarajia. Anakwenda kutimiza malengo yake, yuko mwaka mmoja sasa, anatarajia kuhakikisha anakwenda kutimiza malengo yake ndani ya chuo hiki cha SRM. Asante.
Informative TV, we believe in knowledge.